Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Kigamboni Fatuma Nyangasa wakati aliposhiriki kufanya usafi na wananchi katika kata ya Tungi, Kigamboni mkoani Dar es Salaam. Wananchi wanasema zoezi la usafi wa mazingira katika maeneo yao ni endelevu.
Kwa kweli nimefurahia sana, ingekuwa endelevu hakika jiji letu ingekuwa safi zaidi.
Kwanza swala la mazoezi ni kwa afya yako mwenyewe, na hivi tunavyofanya usafi ni swala ambalo lina mazoezi pia, kwa sababu toka tulivyoanza asubuhi mpaka saa hizi ni jasho ambalo linatoka na sumu mwilini inapungua. Na kwa hiyo nasihi sana wana mazoezi, tujitahidi sana kufanya masuala ya usafi kimazingira.
Elimu ya kutunza mazingira hapa inatolewa.
Serikali ni kutoa elimu, hilo ndio jukumu la kwanza, ili wananchi waweze kufuata taratibu ambazo zinatakiwa katika shughuli nzima ya udhibiti wa taka na usafi kwa ujumla. Sasa tunapopita, kazi yetu kwanza ni kuwapa elimu, lakini pamoja na kuwapa elimu, tukiona kwamba mtu tuliyompa elimu ameshindwa kabisa kutekeleza ambayo tumwelekeza, basi sheria nayo inachukua mkondo wake.
Nawahamasisha wananchi kufanya usafi mara kwa mara, kwa sababu usafi unaondoa maradhi, na usafi vile vile haustahili kukaa pamoja na wanadamu. Kwa hiyo usafi ni jambo zuri. Kwa hiyo inabidi wananchi tuungane kwa pamoja kwa njia ya usafi ili tuepukane na maradhi yasiyo ya lazima.
Mkuu wa wilaya Kigamboni Fatuma Nyangasa anahimiza halmashauri za wilaya, manispaa na majiji kutunga sheria ndogo ndogo za kuhimiza wananchi kufanya usafi katika maeneo yao badala ya suala hilo kubaki mikononi mwa viongozi wao pekee.
Tukifanya usafi kwa mtiririko wa mwendelezo, hatutakuwa na shida tukija kufanya usafi wa mwisho wa mwezi. Lakini kwa sababu tumeshajiwekea tunasubiri mwisho wa mwezi, hapo ndo tunapopata changamoto. Sasa naielekeza manispaa kupitia wasimamizi wenu, watu wa afya, watu wa mazingira, chukueni hatua hizi. Sheria ndogo ndogo zipo, zifanye kazi yake kuanzia sasa. Tunapokuja mwisho wa mwezi ujao tusikutane na changamoto hizi tunazokutana nazo sasa hivi. Na mnapopita kukagua na kutoa adhabu mbalimbali kwa wale ambao hawajafanya kazi yao ipasavyo, hawajatimiza majukumu yao, basi na pia mtumie fursa hiyo kuwaelimisha wengine pia kwamba hili zoezi la mwisho wa mwezi sio zoezi la viongozi na makundi fulani, ni zoezi la watu wote. Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwezi asubuhi, hakikisha umetoka nje ya eneo lako, umelifanyia usafi.
Zoezi la kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali nchini hufanyika kila inapofika mwisho wa mwezi kwa lengo la kujilinda na magonjwa ya mlipuko na kuboresha mazingira katika makazi ya watu. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.